Ofisi ya Msajili wa Hazina imejiwekea lengo la kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 2 kama mapato yasiyo ya kikodi katika mwaka wa fedha 2025/2026. Hayo yamesemwa na Msajili wa Hazina Bwana Nehemia Mchechu wakati wa ufunguzi wa mafunzo elekezi ya siku 4 kwa wakuu wa taasisi za umma yaliyoandaliwa na Ofisi ya Msajili wa Hazina kwa kushirikiana na Taasisi ya Uongozi, ambapo amesema kiasi kinachotarajiwa kukusanywa ni zaidi ya lengo la shilingi 1.6 trilioni ambapo serikali iliwekea Ofisi ya Msajili wa Hazina kukusanya mwaka huu wa fedha. Katika mwaka wa fedha uliopita, Ofisi ya Msajili wa Hazina ilikusanya kiasi cha shilingi 1 trilioni nukta sifuri mbili nane kama mapato yasiyo ya kikodi. Miongoni mwa vyanzo vikuu vya mapato yasiyo ya kikodi ni gawio. Mapato haya yanatokana na mashirika na taasisi zinazofanya biashara na yanayokusanywa kwa mujibu wa sheria na makampuni na sheria ya mashirika ya umma.
Lakini tumejiwekea internal stretch yetu wenyewe, target ya ndani, lengo letu wenyewe la kufikisha trilioni 2. Kwa kama tutafikisha trilioni 2, maana yake lazima tufanye 100%. Lakini ile ambayo tumepitishwa kwenye bunge then ni asilimia 50 ambayo inatupeleka zaidi ya 50 ambayo inatupeleka 1.6.
Naam, na Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na wizara nyingine za kisekta inatarajia kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wa Kongani ya Viwanda Kwala ambao ni mradi mkubwa wa Tanzania uliopo katika mkoa wa Pwani ulioanza kutekelezwa mwaka 2022. Jiwe hilo la msingi linatarajiwa kuwekwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kesho kutwa wakati wa uzinduzi wa bandari kavu Kibaha mkoani Pwani pamoja na treni ya haraka ya mizigo SGR. Dorcas Raimos ana taarifa zaidi.
Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo ameutaja mradi huo kuwa una thamani ya dola za Marekani bilioni 3 na kongani hiyo ikiwa na ukubwa wa ekari 2500 ikitarajiwa kuwa na zaidi ya viwanda 200, ambapo kwa sasa ina viwanda 12, sita tayari vikifanya kazi na vingine vikiwa katika hatua tofauti za ujenzi, ikiwa ni sawa na asilimia 15 ya lengo kuu la ujenzi wa viwanda.
Matarajio yetu ni kwamba kuwa na ajira za moja kwa moja zaidi ya 50,000. Eneo ni kwamba tuna matarget ya kutengeneza ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo katika eneo lile la Kwala Industrial Park kuna matarajio ya kutengeneza ajira za moja kwa moja zipatazo 50,000 na zile zisizokuwa za moja kwa moja zipatazo 150,000. Mpaka hivi sasa Watanzania takribani 311 wameshapata ajira katika viwanda vilivyopo.
Lengo la mradi huu ni kuwa kitovu cha uhawilishaji wa teknolojia ya viwanda nchini vyenye kuchakata malighafi nyingi za Tanzania na kuziongezea thamani kabla ya kuziuza na kuacha uuzaji wa malighafi nje ya nchi, na kuitaja kuwa ni fursa kwa Watanzania katika sekta zote za kiuchumi na kijamii.
Wawekezaji sasa wanakaribishwa kwa kasi zaidi kuja kuwekeza katika eneo hilo, na naomba niwahakikishie eneo hilo limena miundombinu ya kutosha. Tuna barabara yetu kubwa ambayo ni ya zege, lakini hali kadhalika kuna treni reli ya SGR katika eneo hilo, lakini msongo wa umeme hivi karibuni TANESCO amepeleka umeme takriban ya megawati 50. Lengo ni kubwa eneo lile liweze kuwa wezeshi zaidi kwa ajili ya ujenzi wa viwanda katika maeneo hayo.
And the Kwala Industrial Park is in line with Her Excellency's vision to transform Tanzania into an industrial powerhouse in the world.
Dorcas Ramos, Channel 10.
Na Dorcas Ramos kwa kutuhitimishia taarifa hiyo ya biashara na uchumi. Kumradhi, ni habari ya biashara na uchumi. Muda mfupi tutarudi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Esther Mtebe atakuwa hapa.